Kwa tunakagua ujenzi wa hii barabara ya kata ya Ludewa kilomita 2.5 kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tumekuta hapa mtambo unaendelea na kazi, na kimsingi ndani ya muda mfupi wamejitahidi kufanya kazi kubwa, kwa sababu wanatakiwa wamalize hizi kilomita 2.5, lakini pia wana kazi hapo Ludewa mjini. Kuna zile barabara za mtaa na kwenyewe wana lami pale, na wana mradi mwingine Mlangali kilomita mita 450, ile barabara ya mchepuko pale Mlangali kutoka kule kwenye soko kwenda mpaka kwenye sheli ya Mteo wana mita 450. Kwa hiyo ndio maana wanaenda kwa kasi ili waweze kumaliza hapa waende na ile lami ya Rugarao kilomita 1. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kuijali Ludewa, kwa kuwathamini wananchi wa Ludewa, kwa kuweza kuwajengea hizi barabara kwa kiwango cha lami. Watu wa Ludewa ni wachapakazi sana na ni watu ambao wanaiunga mkono sana serikali. Kwa hiyo ni haki yao kuweza kujengewa hii barabara kutoka Njombe mpaka Manda na ile ya kutoka Mkiu Liganga mpaka Madaba, kwa sababu zimo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo sasa nitaendelea kuiomba serikali kwa maana ya umuhimu wa wilaya hii kiuchumi na uwezo mkubwa wa chuma cha Liganga na makaa ya mawe kuongeza kipato kwenye pato la taifa, lakini vile vile kuongeza ajira na kuchochea kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa hizi barabara ni muhimu sana zikakamilishwa mapema, na mimi kama mbunge niwahakikishie wananchi wa Ludewa kwamba nitaendelea kuisemea Ludewa. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chama changu Chama cha Mapinduzi CCM kwa usimamizi mzuri wa ilani ya uchaguzi.
Tunaishukuru sana serikali kwa kuona hili na kuishughulikia hii barabara ambayo ni muhimu katika mkoa wetu wa Njombe, barabara ambayo imefungua sehemu kubwa katika wilaya yetu ya Ludewa, pia katika mkoa wetu. Kwa hiyo maana yake kwamba barabara zimefunguka kati ya mkoa na mkoa. Isitoshe tuna machimbo huku ya mikaa ya mawe, manake na shughuli zao, manake ni sehemu kubwa katika namna ya usafirishaji. Kwa hivyo barabara hii kiukweli ni barabara ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa kwa kweli anajitahidi, mheshimiwa anajitahidi tena kwa asilimia kubwa. Tunaona mambo mengi ambayo anashughulikia na mheshimiwa katika wilaya yetu Ludewa, na tunaona kwamba kweli amepania kuitoa Ludewa ambayo ilipo na kuipeleka mbali zaidi.
Kijiji chetu kimetakasika, barabara nzuri. Tunamshukuru mbunge wetu kwa maendeleo yake mazuri. Namshukuru sana kutupigania sisi tuendelee kupata kuishi vizuri.
Tunakuja kuangalia barabara yetu hii, naona barabara iko vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada anazozifanya, unaona, kwa sababu na hii barabara inapita kwenye kata yangu ya Ludewa mjini. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa jinsi anavyopigana kuhusu maendeleo ya Ludewa.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kuhimiza kuhusu hii barabara yetu. Kwa ujumla tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana, mashimo mashimo yalikuwepo humu kwenye barabara hii. Achana na hilo, kulikuwa na utelezi, na sambamba na hilo kuna ajali nyingi ambazo zilikuwa zinatokea hususan kona kona za hapa na pale. Miezi iliyopita takriban kama miezi mitatu nyuma, kulikuwa kuna changamoto hiyo ya nauli kuwepo juu kutokana na ubovu wa barabara. Nadhani kwa kiwango hichi cha lami ambacho tayari kimeshaanza kufanyiwa kazi, hiyo changamoto itapotea moja kwa moja.
Tunamshukuru mbunge wetu Kamonga, kwa sababu kama sio yeye pengine tusingepata hizi barabara, pengine hii miradi ingekuwa mtu mwingine ingeenda sehemu nyingine, lakini tunashukuru kuliona hili mbunge wetu, sababu sehemu kama hizi hapa wakati wa kifuku inasumbua sana. Kwa nadhani umeliona hilo, tunashukuru.
Mbunge naye ni huyo huyo ambaye anakwenda kwa nyendo za serikali yetu inavyokwenda. Anatujali kuona matatizo yetu, anatusemea, tunamsikia anatusemea kwenye radio, kwenye TV tunamuona anatusemea. Kwa hiyo yani anakazania, kama anakazania kwenye barabara, kama anakazania kwenye mashule, kama anakazania kwenye ufunguzi wa madispensary, basi ni hayo ambayo wananchi walimtuma akatusemee huko na akatuulizie huko na kufuatilia pale walipoahidi. Kama wameahidi kitu fulani kitafanyika, basi inatakiwa yeye afuatilie, na tunamuona anafuatilia.
Kwa urahisi zaidi na tunavipata. Kwa hiyo yuko kazini na kweli tunamfurahia kwa hilo.
Huu mradi wetu tulianza mwezi wa 8, japo tulifika toka wa 7, hii kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zilijitokeza, tukazisolve kwa muda, pia tukafanya kazi kwa spidi mpaka tumefika hapa. Kwa hilo tunamshukuru Mungu. Pia hata wanakijiji hapa tunaona pia wanatusapoti, maana na muda fulani unakuta magari tunapofanya kazi zetu, lakini tunajaribu kwa control, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Pia tuna plani kwamba tutafanya kazi kwa spidi kubwa ili tumalize kwa wakati. Huu ni mradi ambao unatoka katika unatoka ambao unaenda katika standard ya lami ambao una kilomita 2.5. Hapo kwa malengo tunategemea kumaliza ndani ya mwezi wa 11 mwishoni, au tukishinda kabisa mwezi wa 12.